Well, siku ya leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya DC Mwijaku, by the way, mtangazaji kutokea Clouds FM, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanaongea sana kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya leo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka mpya kabisa 2024. By the way, ni blessing sana kuongeza mwaka mpya kwenye mwaka mpya. So tuseme pia happy birthday kwa Mwijaku kwenye comment section. Sasa kitu ambacho Mwijaku amejizawadia, tumezoea watu wengi kwenye birthday zetu tunajizawadia vitu vya kawaida tu, na wenye uwezo kidogo wanajizawadia mpaka magari na vitu kama hivyo, lakini DC Mwijaku ameenda extra miles kwa sababu binafsi yake, yeah, ameamua kujizawadia mjengo ambao umeshakamilika, ni nyumba yake aliyokuwa akiijenga, na sio tu mjengo, ni jumba la kifahari. So ukiliangalia hapo kama alivyokuwa anaonyesha siku ya jana, ilikuwa ni usiku akiwa na rekoda hapo anaonyesha kidogo tu, japokuwa siku ya leo kwenye siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake watafanya full review ya hii nyumba ilivyokuwepo ndani na vitu kama hivyo hapo. So hii ni kwa nje tu, nataka nikuonyeshe kwa sababu ametuonyesha kwa nje peke yake. So kama utataka kufuatilia zaidi kitu ambacho kinaendelea, unaweza ukajumuika na Mwijaku pale kwenye Instagram yake, kwa sababu siku ya leo ataonyesha review ya nyumba yake. Lakini unaonaje hii hapa? Anasema kwamba jumba hili lina gharimu bilioni 1. Niambie wewe, unadhani ni sawa kwa muonekano wa nyumba hii? Na by the way, kwenye birthday yako wewe ungewish kujizawadia nini, ama ni kitu gani cha gharama ambacho ushawahi kujizawadia siku ya kuzaliwa kwako? Niambie kwenye comment section pia, utakuwa umetisha kinoma noma. Na kwa Mwijaku, kwa kitu anachokifanya, watu wamekuwa kama vile hawaamini hichi kitu. Unaona kama Mwijaku kazi anayoifanya, the way anavyojiweka kwenye mitandao ya kijamii, hawezi kumiliki nyumba kama hii hapa. Wengi wanahisi hivyo kwenye comments, nimejaribu kufuatilia kwenye page yake baada ya kuposti hii video, lakini you never know. Kila mtu anakuwa anafanya vitu kwa malengo yake. Kwa hiyo guess what, na wewe pia unaweza ukapambana ukafanya hivi pia. Niambie kwenye comment section wewe kitu gani ambacho ulijizawadia cha gharama, ama ni kitu gani ambacho unawish kujizawadia siku moja. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.
Birthday to me. Happy, happy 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 birthday to me. Happy birthday to me. Oh, birthday, happy birthday to
Happy birthday to you.
you.
Happy.